Kwa maana hiyo tumechukua jukumu hili kuona kwamba umuhimu katika kamati zetu tatu. Tunayo kamati ya mazingira ambayo tunapambana katika kueneza utunzaji wa mazingira katika mkoa wetu wa Geita. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakina mama hawa ni mkoa mzima wa Geita, wapo waliotoka Mbogwe, wapo waliotoka Chato, lakini kikundi hiki kinaendelea kung'ara kila wilaya. Na tunaomba kwamba pamoja kwa tunazindua hapa, kila wilaya wanawake na Samia wapewe eneo, lakini pia wahamasishe katika shule kila mwanafunzi na kina mama wote wahamasishwe kupandaji miti. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na hayo ni kwamba kina mama hao wanalima mboga mboga ndogo ndogo ambazo tukiwako tunaomba kwamba wapate fursa pia katika kikundi hiki cha kuweza kusupply mboga hizo katika mgodi wetu wa GGM. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa hayo machache nimshukuru kabisa ofisi ya mkuu wa mkoa wa kutuunganisha na STAMICO na mkurugenzi pia kwa kutupa uwakala wa kusambaza mkaa mbadala katika mkoa wetu. Ninasema kwamba wanawake hawa ndio watakuwa mabalozi wazuri kabisa, kwa sababu sisi ndio tunaotumia mkaa huu katika kutunza mazingira. Kwa maana hiyo sasa hata miti haitakatwa, isipokuwa sisi tutatumia ule mkaa mbadala katika hali ya kutunza mazingira. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana. Mgeni rasmi, tutakushukuru sana, uendelee kuwa pamoja na sisi, lakini wanawake wote na Samia nawashukuru sana. Asanteni sana.
Kikundi cha wanawake na Mama Samia wamesema kwamba wanahitaji wauze mboga mgodini. Mimi nimefanya kazi moja ya kuwapigia watu wa mgodi. Tumekubaliana waanze kununua hizo mboga mara moja. Na kiongozi wenu tayari nimeshampatia namba ya simu, sijui mmeshawasiliana? Tayari wameshawasiliana. Tunataka ndani ya mwezi huu wa 4 unaoanza, hakuna sababu ya kuleta mboga kutoka mbali wakati kuna watu wanalima hapa. Tunataka tuone ile local content tunayoizungumza inaanza na watu walioko hapa, kwa sababu soko lipo na mgodi upo, unahitaji kula kila siku.
Tuwe na tabia ya kuthubutu kwa maslahi ya Wanageita. Kikundi cha kina mama ninaona mara kwa mara, niwapongeze sana, lakini pongezi hizi ziwaendee STAMICO. Sasa kwa hao niliowapongeza na wengine ambao sijawapongeza, ni shauri yafuatayo. La kwanza, amani tuitumie kama fursa, na fursa ili iweze kufanikiwa lazima fursa zitafutiwe mazingira ya kuwezeshwa. Uwezeshaji wenyewe ni kama ufuatao. Leo tunazindua upandaji wa miti, STAMICO wanafanya hivi. Hebu tujiulize swali, tumeanza kupanda miti lini? Na huwa tunafanya tathmini ya upandaji huo wa miti? Kuna kitu kinaitwa TFS eti make, si ndio? Hawa watu wapo hapa, maana kumlalamikia mtu hayupo ni majungu, alitakiwa wawepo ili niseme. Kila mwaka inatangazwa kupanda miti, na siku hizi tuna tabia, sasa hivi nadhani tuko live, taifa litashuhudia tunapanda miti hapa. Nishukuru STAMICO wameweka watu wa kuendeleza miti istawi, lakini miti mingi watu tunapanda inaishia kustawi kwenye skrini tu basi. Baada ya mwaka mmoja miti hiyo haipo tena, na bila aibu mwaka unaofuata eneo hilo hilo tena linakwenda kupandwa miti, wala hawabadilishi eneo jingine. Maelezo mengi, hali ya hewa, sijui na nini, ilitokea dharura, mambo kibao ambayo ukianza kujibizana hayana majibu, ni uzembe tu. Tuache kuwa wazembe. Kama tumedhamiria kuibadilisha Geita iwe ya kijani, kuanzia sasa kwa tukio hili, miti itakayopandwa iwe na ufuatiliaji wa karibu, kweli inastawi, na kama haitastawi tuulizane nani ameua miti hiyo. Tusiwe tunafanya usanii kila mwaka miti miti. Watu wa TFS na mgogoro nao, nadhani wahusika wafikishie salamu. Geita inahitaji iwe ya kijani ilivyokuwa. Mheshimiwa Kanyasu, nakushukuru sana, umekumbusha historia fupi tu, lakini inachoma moyo kwa mwana Geita ambaye ni mzalendo wa kweli kweli. Sisi tulikuwa hatuna shida ya kulalamika maji. Sisi Geita tulikuwa hatuna sababu ya kulalamika kwamba tuna shida ya maji. Vyanzo vilikuwa vingi, Lakini tumeharibu mazingira, sasa maji tunaanza kuhangaika. Pili, juu ya amani. Juzi juzi nilisema, narudia tena, ni kwa nia ya dhati, kwa nia njema, Geita tumependelewa na Mwenyezi Mungu. Sisi Geita badala ya kulialia maeneo mengine waje wajifunze kwetu tunafanikiwaje, jinsi gani tunazitumia fursa. Madini tunayo, mifugo tunao, ziwa kwa ajili ya samaki lipo. Sasa tunataka nini? Mimi nahitaji hizi fursa hizi ambazo amesema rais wa wachimbaji wadogo wadogo, tuweke mazingira ya kuziwezesha, na kuziwezesha ni kufanya kazi na kazi iwe na matokeo.